Anaendelea aje? Mko wazima? Sawa, msalimie. Okay. Juma, mbona uko na stress hivi?
Eyo, kwambia siku hizi maisha yamekuwa ngumu, hata ukijaribu kupiga budget, hata kabox kadhao, yani unapewa kabox kadogo hivi, hata vitu hazitoshei ndani. Na mtoto ndio huyu shule amefukuzwa sasa, hata nashangaa.
Nakuelewa. Lakini sasa mbona ujipe stress?
Nafikiria kuuza hii shamba yangu, sijui niuze ama nini. Wewe unaweza amua kuni advise aje?
Hiyo ni idea nzuri sana.
Eh,
Hiyo shamba yako unajua venye inakaa, kwanza hiyo ni expensive sana. Ukiuza, shida zako zote zinaisha.
eh. Na ni kweli, unajua kuna mtu alikuja akaniulizia niuze hii shamba.
Mm.
Unajua kama nilikuwa nataka kuuza kutoka hapa mpaka pale. Mi nikiuza namaliza hii mawazo yangu hii.
Eh, unafaa uiuze. Sawa.
Sawa.
Hakuna stress ukiwa na shamba.
Ah, hii nitauza hii. Wacha nipigie mwenye, kuna jamaa alikuwa anaiulizia, nione venye anaweza niambia.
Tutaonana basi. Kwa heri. Mimi nilikuwa naenda hivi.
Sawa. Sawa, nitakupigia.
Sawa.
Sawa sawa. Hii idea paka ni mzuri. Wacha nipigie huyo mtu. Siwezi shika hapa, nimepigwa na mashida hapa hivi na kuna pesa hapa. Kuna pesa nimeweka hapa. Hello. Mr. Elvis. Yeah. Unajua ni venye nilikuwa nataka nikuambie, nikueleze hivi. Ni venye ile siku sikuwa vizuri sana, lakini saa hii niko vizuri, tukutane hapo kwa plot. Yeah, naweza itoa. Sawa. Unakuja? Sawa sawa. Kama tu tukutane hapo kwa plot hapo. Sawa, nimekungojea hapo. Okay.
Sasa Mama Aki, unasemaje mambo na this future investment like hizo vitu kama hizo?
Kama mimi nilikuwa nafikiria tununue shamba, tujenge tuploti, 1 to Mm.
Yeah. Hiyo mawazo by the way kwa sababu by the way, kuna jamaa beshte yangu amenipigia simu time fulani, alikuwa anataka ninunue shamba.
Mm. Mhm.
Kuna time nilikuwa ninunua lakini akaniambia sijui some family issues, some ownership, ilikuwa na shida, so I think tutaenda hivyo tuone plot.
By the way, twende tukaione.
How do you suggest?
Twende tuone, alafu ndo tujue.
Twende tuione. Okay, ni sawa.
Mm.
Si mbali, si mbali vile.
Si mbali ya, twende tu na miguu hata tunaweza acha gari.
Yes. Okay, sawa sawa.
Ah.
Actually, but I think iko safe.
Yeah, niko safe.
Okay, sawa sawa.
Sawa.
So at least tukinunua hiyo plot we can invest, we can tunaweza tuone kama tunaweza weka rentals hivi hivi kama tufanye some farming.
Yeah, by the way, rental tununue hivi. Eh.
How do you see? Mtu anakaa kwa na shamba kubwa kaa anauza the whole of this. Eh, the whole of this, what about? Yes, mkubwa.
Yes.
How are you?
Ah, mzuri sana.
Eh, kwa fiti.
Yeah. Kafiti.
Sisi ni hawa.
Eh.
Eh.
Sawa sawa.
Unasemaje sasa?
So hii shamba ndio nilikuwa nakwambia nataka niitoe kutoka hapa hivi mpaka hapo hivi.
Eh. Eh.
Eh, hii ni plot kaa mbili.
Eh.
Eh.
So naona haikuwa hivyo last time, si ndio?
Yeah.
Naona kaa imezidi kwa fertile sana. Kwa hivyo nikiweka mimea yangu ama eh
Kwanza hapa ukipanda mahindi huwanga inatoka tano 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 mahindi
eh tano tano.
Onekana basi itatupea pesa.
tano tano ndizi.
Unajua hata mama Aki anapenda sana kulima, so akisikia kitu fertile anafurahia sana.
Eh? Yeah. Unaona ukipanda ndizi, unaona hii mti wa ndizi hivi inatoanga ndizi hapa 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 hapa.
Eh eh eh,
Wow.
Yaani nakwambia hii mchanga ni mzuri sana, iko na rutuba ya kutosha.
Hata sisi wenyewe pia tunaona.
si ndio? Hata ndio maana nimeipenda sana
Eh.
Pia mimi nimeipenda.
hivyo.
Yeah.
Iko nzuri.
Eh, nimeipenda sana.
Eh.
Sasa unasemaje mambo na ulikuwa unasema last time, ulikuwa umeniambia milioni 2 last time.
Sasa Sasa nataka tu unipatie tu milioni 15.
Eh, 15.
15.
Wewe, hebu sikia hiyo mama Aki,
Ai, hapana, 15 ni mingi. Ai, hapana.
Milioni 15.
itawezekana kweli?
Hai, hapana.
Ai,
Hii shamba ina rutuba ya kutosha ya 15
15 million.
15 M.
million.
Ai,
We,
Eh,
hapana.
hapana.
kutoka hapa hadi pale
Kumbuka tuko
Yeah, I think
15 million.
na tutajenga, tutanini
eh eh,
Eh.
nini, manua zitatakikana niongezee kwa sababu ya mboga nini.
si ndio? Sasa eh,
Tunaelewa?
Yeah.
Sasa ni kuelewana tu like
so
Sasa
kuambia zenye tuko nazo.
mnafika ngapi?
Si tunafika. Unaona aje baba?
sisi tulikuwa tunafika 6.
Ah, sita ni kidogo, ongeza milioni 1 basi.
Eh, ikuja saba.
Yeah.
Ikuje 7.
Hapo umetufinya sana sababu
Haiwezi kuwa 6.5.
6.5, yeah. Sawa.
eh
Mm.
Sawa, wacha niwapatie kwa sababu mmeitaka kwa muda mrefu.
eh
Sawa sawa, wacha nimeamua tu kutoa hapa kaka kipande.
eh
Ah, sasa mimi nibaki hapa hivi nijenge kanyumba kangu hapa kadogo.
eh.
Yeah.
Juma.
Sawa.
Sawa sawa.
Asante.
Sasa tumeshukuru sana.
Ah, sawa. Ah, tumeshukuru.
Acha sisi tuende.
Sawa.
Kuna kitu ilikuwa tufanye kwanza before tukuje huko, lakini sababu ulinipigia simu, nikaona acha kwanza tukuje tukuone.
Eh.
Sasa mama title, I mean title deed.
Ah, hiyo inatoka bana, hiyo usitishike nayo.
Ah, na isikuwa umeuzia mtu mwingine tukija hapa tupate
Eh.
Tukija tena
Ah, siwezi uzia
vituko.
oh nini nini.
mtu mwingine. Yeah.
Unajua bwanangu ni askari. Sasa usitake kumuuliza.
Sawa sawa.
Tafadhali.
Hapo.
Si sawa ndugu?
Ah, asante.
Haya, kwaheri.
Sawa.
Pamoja?
Pamoja.
Haya.
Sawa.
Eh.
Haya.
Haya.
Na ametuzia nunua vizuri.
Lakini ametuuzia pesa mingi sana.
Ah, ni lakini babe
Sana.
Eh.
tumebonga wewe.
Ah, mashida zimeisha. Wa. Eh. Sasa hapa nataka nienda ni buy ng'ombe ya maziwa, nikule nyama bana. Mimi naenda kunukwa.
Hey! Wow. Hey, long time.
Habari yenu?
Poa.
Kwa salama?
Hey, hao ni ma long time tumesoma na wao baby.
Oh, ni mabeshte?
Yeah.
Oh.
Sawa baby, sasa niongee na wao.
Unaongea nao?
Eh.
Usifanye hivi. Acha mimi utanipata kwa nyuma by the way.
Ni sawa basi sichelewi.
Sawa, na uharakishe.
Yeah, kwa sababu tunajua tuko na meeting mahali.
Yeah, keep time, keep time.
Sawa sawa. Sasa hivi long time.
Umepotelea wapi?
Mahali umepotea. Hey. Unaona mtu akiwa mama sasa.
Ni lazima.
Na sisi tulikuwa tumetoka hivi kununua shamba.
Ah,
Tumenunua shamba nzuri.
siku hizi.
Nakuambia we mambo lazima tuchange.
Ni pesa.
Si unaona venye nimeng'arisha bana.
Nimeona
Bibi askari.
kuna mapesa.
Nakuambia tushanunua huyo msee nasikia anaitwa Juma. Tumemtumia tu cash. Tumemtumia tu masimu.
Wa wapi?
Eh?
Juma huyo Juma ni wa
Juma wa wapi?
Juma ule moja nasikia kuna tuka mtoto
wapi?
Kwani hiyo shamba ni ya pesa ngapi?
kamoja. Tumenunua 6.5
We, mko na
Sasa sahi ako na
M.
mapesa, mko na mapesa.
6 point.
Tushampea bana.
Sasa Juma sahi venye tunaongea ako na hizo pesa.
Ako na pesa. Ah, acheni wewe niende tuko na meeting bana.
Sawa, tutaongea.
Tutaongea. Hebu shikeni namba yangu. Eka namba yako nitakupigia.
Leta
Sawa, nikikupigia si utampea. Ai, bye mama.
nitampe. Bye.
Ai, namuolewe bana nikuja harusi.
Hapi lazima.
Kwaherini.
Haya.
Haya, bye.
Okay, bye.
Kwa venye Juma sahi ako na pesa.